Tumalize na kisa ambacho Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Huyu bwana Ali, Sayyidina Ali siku moja katika tembea tembea zake ameamka asubuhi, alikuwa na ubao. Unajua ubao? Sio ubao wa kuchongea furniture shehe. Alikuwa na ubao njaa. Kaamka asubuhi njaa imemwenya kisawasawa. Akaona ngoja nimuulize na mke wangu, je, na yeye anajisikia kama ninavyojisikia mimi? Amwita mke wake, mtoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anambia mimi najisikia njaa, lakini mimi natamani kwanza kwa mamanga. Anambia unatamani kwa mamanga eh? Sasa mimi nimeamka hata mia sina, tunafanyaje? Hawendo mwanaume, wauliza mimi mwanamke. Ikabidi atoke kiwanaume, akaenda kukopa she. Akaenda kumkopa saiba wake, akapewa pesa ambayo inatosha kununua komamanga. Anarudi na komamanga, anapita njia mbili tatu, anakutana na mtu mwingine ana shida zaidi ya mke wake. Akaambia Ali, chakuwa famous na shida ya komamanga. Mwenyezi Mungu kwa kuwa kaahidi yule ambaye anajitolea na sisi tutamlipa. Katoa sadaka ya komamanga moja, kipande kampa ombaomba, kipande kampa mkewe. Mwenyezi Mungu na tija yake, malipo yake, akayatoa makomamanga 10 kutoka peponi. Yale makomamanga yakapita kwa wakala, tuko pamoja eh? Yakapita kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya matunda yanakwenda kwa Ali. Mtume naye hakuyafikisha mwenyewe, akampa wakala mwingine. Bwana we, ndio sahaba tuliomzungumzia Salmanu Al-Farisi. Huyu bwana naye kachukua mzigo wa makomamanga 10, anakwenda nayo kwa Bwana Mtume Muhammadin, anakwenda nayo kwa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Akiutazama mfuko na makomamanga 10, na yeye ale makomamanga ameyatamani. Hivi huyu mnampelekea atanipa hata moja? Ubinadamu sasa. Akasema hata hapa, ngoja nilipigilie moja alafu nimpelekee 9. Ukiwa na wasiwasi na hiki kisa, kafungue kitabu cha mwanachuoni wa karne ya 3 ambaye nisba yake na Khaubawi, utayakuta haya ninayoyasema. Alichokifanya, akachukua mfuko wa komamanga anakwenda nao, akachukua moja kalificha, kaenda kwa Sayyidina Ali, anamfikishia makomamanga mangapi? 9. Bwana, mzigo unatoka kwa Bwana Mtume, sijajua unatoka kwa nani, lakini huu mzigo wako sawa. Ikabidi afanyike mawasiliano, hatujui kipindi hiko simu hakuna. Bwana Mtume kabla ya kufanyika mawasiliano, Sayyidina Ali alishajua, kwa sababu malipo ya kile alichokitoa, yeye ni mwanachuoni, anasoma aya za Allah tabaraka wa taala. Akamwambia pale pale, haya makomamanga nimeyahesabu yako 9, mimi nimetoa komamanga moja sadaka. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayekuja na wema moja, jema moja, analipwa 10 mfano wake. Komamanga moja limetoa 9 mfano wake. Mbona haipo katika vipimo? Haikuja 10 mfano wake. Kama sio mtume mwizi, basi sijui tuseme nani mwizi. Unaelewa? Bwana, sasa kama sio mtume mwizi, tuseme nani mwizi? Bwana, rudisha kwa mtume. Haya sio yangu mimi, yangu mimi yapo 10. Qur'ani inasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya jema moja lazima alipwe 10 mfano wa kile alichokifanya. Ule bwana anaangalia huko, anaangalia huko, analitoa ile moja papa. Ayo 10 moja hili nilitamani, sikuiba, nilikuwa najua wewe hali inawezekana usinipe. Akamwambia basi nakupa haya, akamzidishia zaidi ya moja. Ikawa kisa hiki kinatufidisha, ukitoa kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu lazima na wewe akulipe. Baada ya kushuka tu katika mimbar, Tutachangisha hapo mchango wa msikiti. Tuko safu hizi zaidi ya 6. Tunataka leo tupate mchango ili mradi ndani ya mwezi wa Ramadhani msikiti wetu huu tuweze kubadilisha mazingira. Inna Allaha wa malaikatahu.